Hello guys, hope mko fiti, mko freshi, long time wadau manzi. Yes, today kama we ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kufika hapa, make sure you subscribe, na kama we ni mwenyeji, like the video na don't forget to comment. So guys, I was saying yesterday we were so disappointed, na hata nyinyi mliona, we were so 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 much disappointed. Now, blame games zimekuwa zikianguka pande zote. Watu wanasema if it was not Mailu, Liz could not disappear, ange disappear. In short, kama si Mailu, Liz ange disappear. Na tukiuliza watu ni sababu gani, ni sababu gani, watu wanasema itakuwaje Mailu akaruhusu eh? Mailu akaruhusu huyu madamu aingie na handbag, aingie na handbag kwa choo. So hapo ndio shida ilitokea. As for me, kitu ya kwanza, as for mimi nimekaa chini kaona hapo kulikuwa na, tuseme kulikuwa na kutokuwa makini. Nikisema kutokuwa makini namaanisha huyo madam alikuja, huyo guide Liz alikuja, baada ya kukuja akaingia kwa nyumba. Huyo madam kama angekuwa na bunduki, kama angekuwa na bunduki angemaliza hao watu wote. Na msiulize kwa njia gani wadau. Hebu imagine wakati ambapo madam alifika, mliona polisi wakisearch bag kweli? Hawakusearch bag yake. Wakamruhusu aingie na handbag kwa choo. Sasa nataka niwaambie kwa nini hapo watu wangeangushwa. What if angekuwa na bunduki? What if angekuwa na bunduki akiwa kwa choo ndani na bunduki ilikuwa iko kwa handbag? Na kuambia kila mtu angeangushwa. So hapo kitu ya kwanza, mimi blame game zangu zote zinaenda kwa makarao wote. Hakuna ati Mailu, hakuna ati Godfrey ama Deno. Wote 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 hapo walikuwa na makosa. The first thing wangefanya ni kusearch bag yo mwanamke, ama wakatae asiingie nayo wapi? Asiingie nayo kwa choo. Na wadau, muamini msiamini, na vile nawaambia mtakubaliana mimi. Kama kungekuwa na bunduki, afisa wetu angeepa aje? Hebu niambie. Kama kungekuwa na bunduki, afisa wetu angeepa aje? Singekuwa ni ngumu, obvious, ingekuwa ni ngumu. Hakuna venye wangeweza kuepa. Si angeingia ndani na cock na akuje aeke marisasi na ajue tuko wangapi hapo. Juu on the other side, hata kama cock iko na sauti, hawa si walikuwa wanapigia hawa magaidi kelele, walikuwa wanawakelelesha. Now kama venye walikuwa wanawakelelesha hivi, then that shows angeweza kujihami vizuri. Hata ni bahati alikuwa na plan zake zingine, sio zenye si zenye tunafikiria. Juu obvious huyu madam kitu moja akishikwa hawezi kubali kwenda peke yake, hiyo ni the fact. Hawezi kubali kwenda peke yake. So iko tu venye alitoroka, hata maybe ilisave mambo mingi, ilisave mambo mingi. Juu I'm sure hiyo handbag ilikuwa na gun, lakini akaona hapa nitapiga maybe moja risasi wakuwa wamenitolea ingine. Tungekuwa na loss ingine sahi, by the way, sahi tungekuwa na loss ingine. So mimi kwangu kivyangu, I personally naona hata hii kudisappear isaidia more than kukuja kufanyia wasee wetu kitu. Ingekuja ifanyia wasee kitu na tungekuwa kwa ngori. So it's better zaidi, it's better kuliko venye kulikuwa. Now, Afisa Godfrey ama Afisa Mailu, kwanza hiyo mimi ningeweka kama responsibility yao. DCI kitu ya kwanza angefanya ni kucheck handbag hiyo madam. Ndio huyo madam akiingia, kwanza DCI Godfrey inafaa kuwa macho sana. Hata Mailu amekuja akapata DCI akiendelea. So DCI Godfrey inafaa kuwa macho sana. Kitu ya kwanza angefanya ni ku make sure hiyo handbag iko cleared. Juu hiyo obvious kitu yenye ilifanya disappear ni kitu ilikuwa kwa hiyo bag, kwa sababu ali request sana, acheni mimi nifanye nini, niingie na bag yangu wadau. Hii kumbe madam ametuchorea manze. Kumbe madam amekachora na sisi tuko hapo tu hatujui. Hii. Manze, na wacha nikuambie, hakuna kitu iliudhi watu kama hiyo. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wamejua leo ni leo.
Msema kesho ni mwongo, na walikuwa na uhakika huyu madamu hata hizo siku zote amekuwa akituchezea, leo amepatikana. Lakini hata afisa wetu hawakuamini, DCI Godfrey, afisa Mairo, afisa D hawakuamini. Hawakuamini chenye kili happen hapa, hawakuamini. Eh? Jua hapo ilikuwa ni kama video, ni kama drama. Wewe ushaiona mtu as in, unajua ni nyinyi hamna hiyo feeling. Nyinyi hamjaijionea mtu akidisappear live. Hata si kujionea, mtu ajifungia pahali mahali haezi toka, alafu mpata ametoka. Kama ninyi wadau, hebu niambie. Hiyo ndio ka feeling ambayo hata sisi wenyewe tulikuwa nayo. Hii tunashindwa. How comes huyu mse ama ako tu hapa anatusikiza? Unajua pia anaweza kuwa amejipulizia ile dawa ya akuwe invisible. Ako tu kwa hiyo toilet lakini si hatumuoni. Ndio tukienda afanye nini? Achomoke sasa. So hakuna, hatujui ni nini haswa. Kitu yenye hatujui ni nini haswa. It's either alitoroka akadisappear ama alikuwa amejipulizia dawa ndio afisa wetu wasije wakamuona. Inaweza kuwa iko hivyo pia wadau. Sasa hatujui ni gani, hatujui ni gani, but the thing is alifaulu kuhepa, hiyo ndio tunaweza sema it was a win for her, but Mungu halali. We are trying our level best usiku na mchana. Tunajua once amejaribu hivyo, next time tumejua weak point yake ni gani. Tushajua sasa. Si tushajua reason why alikuwa anatuambia mimi hata mnishika mwezi. Sasa tushajua. Unajua mara ya kwanza tuko tunajua, tulikuwa nashindwa akituambia mimi hata mnishika mwezi, tulikuwa nashindwa anamaanisha nini. Lakini sasa kwa sasa tushajua. Sasa akikuja tuko naye bumper to bumper. So wadau tusiworry. Alafu hizi blame games ziache manzi, ati Mailo Mailo. It's okay, alifanya makosa kumruhusu afanye nini? Aingie na handbag. But hizo blame games zisiendelee. The more zinaendelea, the more mambo inaenda ikikuwa mbaya. Hewa kila mtu anaona akiwa nini? Mailo ndio amesababisha maneno yote. The other thing pia afisa D watu walianza kumshuku just because huyu Ben 10 alisema walikuwa naye nini? Walikuwa naye kazi. So afisa D chenye alifanya, huyu alimrecognize juu amemwoshea gari yake. Lakini sio kumaanisha ati wamehusika naye kwa hiyo maneno ya ugaidi zi. Yeye ni gari alimuoshea. So afisa D yeye pale tu ni innocent, ni innocent tu kabisa. Lakini wadau mmesema huyu lazima anajua chenye kinaendelea. So huyu afande tusimwekee pia blame game sana. Wadau niliwaambia mnangoja kitu ifanyike kwanza. Ndio mna judge. Lakini tusijudge tu hivyo before tungoje ifanyike. Tusijudge, tukijudge tutakuwa tunaanguka kwa ngori. Wadau, kwa ngori tupu. Hey, hivyo hivyo manze. So guys, mambo hivyo ndio iko sahi for now, mambo ndio iko hivyo. Alafu wadau, nimekuja kugundua siku hizi ndevu inamea sana. Siku hizi inamea sana, sijui ni nini. Eh? Ama mja notice hivyo. Thank you so much guys. Alafu kuna link nimeweka hapo chini. Hey, kama huja subscribe kwa hiyo link manze, teke teke manze. Wewe ni true fan. A true fan. Nimekuwekea ka link hapo chini. Hebu tu subscribe. Tu subscribe manze. Hey. Tuingie hapo alafu uandike hapo comment, Marcus sent me here. Itakuwa ni support fiti sana. So ingia hapo teke teke, we sababisha. Au ni aje wadau. Thank you so much guys, thank you so much. Wacha tupatane live yetu hapo ya saa 4 usiku.